Namsalimu nyote katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Yes, niko na Bwana, ameniokoa, ameendelea kuniongoza na nimeendelea kuona mkono wake hata wakati huu. Jina hamjasahau, na kama hujasahau uliza neighbor. Kama umesahau uliza nani? Uliza neighbor, atakuelezea jina yangu. Na kwa sababu ya muda umetusonga sana, sitaki kupoteza dakika. Ni kusema nimekuwa humu humu, hata kama tujaonana na wengi wenu, kwa sababu ninajua nilisimama hapa tarehe 14 mwezi uliopita. Kwa hivyo mwezi uliopita ananiambia nimemute na nimeweka vizuri. Kwa hivyo asini kama niko na ufara sana, naelewa hii maneno kidogo. Nilikuwa nataka kuona, lakini sasa sijui tuende namna gani. Ngoja hii tusime, tuendelee na hii moja. Nilikuwa nasema nimekuwa hapa na nilisimama hata tarehe 14. Kazi ni mingi hapa, kwa hivyo mkituona tuko huku huku na tunasaidiana. Na so far so good. Naweza sema mimi sasa nimefika, na nilifika siku ile nilimwambia nimefika, na kazi tunaendelea kuichapa. Kuchapa nini? Kazi. Siwaambie neighbor hata wewe chapa kazi. Ukiwa hapa kama uchapi kazi, uko mahali pale utakikani. Lazima uchape nini? Lazima uchape kazi. Tuko hapa tuchape kazi na tuichape vizuri. Kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Tuombe ili tusikie neno. Mungu, tuwaomba unene nasi, utuzungumzie na neno liwe lako liwe la msaada kwetu. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Tumesomewa masomo yetu mawili kutoka Wafalme wa Pili 4 mstari ni wa kwanza hadi 7 na Mathayo Mtakatifu 6:25 hadi 34. Na katika mwongozo wangu wa siku ya leo nimeupea Mungu anaweza kutubariki, ama ako na mambo mengi ya kutubariki nayo. Sijui hii lugha ya Kimombo nitaitafsiri gani, lakini anataka kusema yeye atosha. Yeye afanya nini? Yeye atosha. Katika mambo yote yeye, his provision is sufficient. His provision is, God's provision is sufficient. Na katika masomo yetu tumeelezewa hadithi ya huyu mama ambaye hajaitwa jina lake, imeandikwa vizuri. Na hivyo imeandikwa ndivyo ilivyo. Lakini nataka kukurudisha nyuma kidogo nikuambie huyu anaitwa Elisha ametoka wapi. Elisha ametoka kwa sababu alikuwa mfuasi mmoja wa Elijah. Na Elijah naye alimwambia kama anataka kufanya kazi ya uchungaji ama ya unabii ni lazima amfuate. Na aone akienda, na aone akipaa. Kwa hivyo atamwachia nguvu yake mara mbili. Na nimwambie ya kwamba Elisha alikuwa mnabii ambaye hakuwa maskini akitoka katika kazi ile. Yeye alikuwa tajiri mkuu. Na yeye mwenyewe anatoka kazi alikuwa ameifahamu sana ya kulimia watu, na alikuwa na ng'ombe zile za kiume mingi sana.
Lakini kwa mwito wa Mungu akaitika na akakubali kuanza kazi yake ili afanye ile ya Mungu. Na ndio tunamuona sasa amechukua ushukani. Na kama vile tunasoma ya kwamba, na wewe kama ni msomi wa Biblia utaelewa ya kwamba Elisha alifanya miujiza mingi kuliko yes, kwa sababu aliachiwa nguvu mara mbili. Na hiyo ni jambo la maana sana. Sasa wakati anaendelea na kazi yake ya kuhudumia watu na kuwafanya wajue Mungu zaidi, akakutana na hili changamoto tumesoma. Ni changamoto kwa sababu mmoja wake, wanafunzi wake, yeye hata yeye alijifunza na Elia, na hakutaka vile Elia alikuwa anafanya, alikuwa anataka naye kuacha watu ambao wanajua kazi ya Mungu. Tunamuona hakuachilia kazi hiyo. Kwa hivyo alikuwa na wanafunzi manabii, wanafunzi students, prophets, na alikuwa anataka wasome, waelewe neno la Mungu, waendelee kulihubiri, waendelee kutafsiri na waendelee kuambia wana wa Israeli Mungu yuko nao. Kwa hivyo hapa tunamuona anafanya juhudi kubwa sana. Na sasa hapa mwanafunzi mmoja amemuacha. Changamoto. Na mama ama mke wake anatembelea Elijah, anatembelea Elisha kwa ofisi yake na anamuelezea mambo vile yalivyo. Na akamwambia, bwana yangu ameniacha, na hajaniacha tu, mimi ni mjane sasa, lakini kuniacha kwangu niko na mambo mengi ninapitia sasa. Kwa sababu alikuwa amechukua mandeni, ako na mandeni mengi, na wale ambao alichukua mandeni kwao wanataka kuja kuchukua watoto wangu wawili. Hilo kwa mama si jambo rahisi, and especially the tumbo ciana ici igĩrĩ, wana boys wawili, vijana wawili, wanaume hao wawili wanataka kuchukuliwa wawe wafanyikazi kwingine, na wanachukuliwa na watu wajulikani wanaomba Mungu gani. Na unaona sasa hiyo kwa huyu mama kulikuwa kilio kikubwa. Akaanza sasa kufadhaika, nitafanya nini? Nitaenda kwa nani? Lakini yeye hakutangaza shida zake sana. Alijua njia ya kwenda, na akajua ya kwamba hata kama watu wale wengine wanamcheka na watu wale wengine wamemwacha, yeye kile atafanya, ataenda kwa mtumishi wa Bwana, ataenda kwa Elisha, kwa sababu anajua akienda kwa Mungu huko atapata msaada. Na ukumbuke ya kwamba Elisha hakuwa na, sasa aliacha kazi, sasa yake ni injili, yake ni ile biashara alikuwa anafanya hana. Kwa sababu utakumbuka hata katika hiyo sura tumesoma, hata alikuwa anapewa chakula. Alikuwa anapewa nini? Ukisoma hapo chini utaona ya kwamba Elisha alikuwa anapewa na nini? Siwaambie neighbor ni nani alikuwa anampea chakula, kwa sababu anaweza kuwa ajui. Huyo neighbor ajui alikuwa anapewa chakula na nani. Kisoma hapo kuna mwanamke wa Sarefath alikuwa anampea nini? Chakula, na akamjengea nini? Kanyumba hapo juu. Kuna wanawake wa nguvu, nikwambie. Haleluya. Siwaambie hata neighbor, hata wewe ni wa nguvu. Hata wewe ni ate. Elisha hajawahi kulala kwa ghorofa, lakini alilala kwa ghorofa kwa sababu huyu mwanamke alijitoa. Alifanya nini? Tunaambiwa alikuwa mwanamke Tajiri. And even me, I can concur that Kenyan women are very rich today. Ai, na wanipigia hata makofi. They are very, wako na utajiri mwingi sana. Ndio hata wanaenda na magari yale makubwa makubwa. Kwa barabara wanatupigia, tunawapigia saruti. Tukiona vile wanatupita. So God has blessed. Mungu amewabariki. Ngai ni amarathimite. Na hata sasa watazidi kubarikiwa. Sasa huyu mama, ili nisipoteze kule niko, akalia. Watu marafiki wake wakamuondoke. Unajua ukiwa na shinda hata marafiki wako kuondokea. Ule unaona ndiye atakusaidia, ndiye anasema huyu ni sumbua. Huyu mama ni hataki kukuona, hataki kukuongeresha, hataki kufanya lolote kwa sababu uko na Nikwambie ukiwa na shinda, nitakwambia leo pale utaenda. Haleluya. Na sasa mama akaenda akajitoa kwa Elisha, akamwambia, mimi watoto wangu wawili wataenda, nisaidie. Nisaidie kwa sababu sasa mimi sasa nitafanya nini? Na mambo imenikwama. Bwana wangu alikuwa hapa anafanya kazi na wewe, mlikuwa naye kila siku ukimfunza, na sasa mandeni imejaa. Halo, Bwana asifiwe. Ni kama vile nakaa na hao wazee, unajua halipwi. Hao wazee wangu hapa hawalipwi na kanisa. Tufanye kazi na wao na wao na wao, na niwaangalie wakati mwingine. Kwa hivyo hata Elisha hiyo jambo lilimguza. Lilifanya nini? Lilimguza sana. Ati mule mlikuwa naye mkifanya naye kazi, amekufa na ameacha mandeni. Na sasa kama ameacha mandeni, akamuuliza sasa, wewe mama uko na nini? Uko na nini? What do you have? Wewe uko na nini? Mama akasema, mbele na nyuma mimi sina kitu. Mimi ni maskini ohae. Mimi sina kitu, niko na tumafuta kindo, ili nikipika nayo mara ya kwanza nangojea hata kufa. I wait, nangojea kufa kwa sababu sina kitu ingine. Na Elisha hakufa moyo. Akajua nimejua njia. Kama huyu mama ako na mafuta, hapa baraka itatoka. Hapa baraka itatoka. Na nikuambie asubuhi hii njema, Mungu anatumia kile uko nacho. Mungu anatumia. Mungu hataki kile hauna. Mungu anatumia kile ambacho uko na. Mnakumbuka hata Musa, wakati wana wa Israeli walifika mahali, aliulizwa ni nini uko na? Akasema ni nini? Ni pimbo niko naye. Akaambiwa afanye nini? Apige jiwe ama iangushe chini. Ikatoka nini? Si akajua hapa kuna Mungu. Nataka kuambia ya kwamba Mungu anatumia kile uko nacho, na kile uko nacho ndicho kitatumika kwa Mungu, na wewe utabarikiwa kupitia kile uko nacho. Kile uko nacho. Mungu hataki ukatafute kwingine. Huyu mama akaambiwa sasa nimesikia uko na tumafuta na kuagiza enda kwa majirani, ende kwa majirani akaombe. Aliambiwa aombe nini? Mitungi. Wewe sema mitungi. Si ndio tunaongea, tuna understand sana. Hama vivuyu ama namna gani? Yes, mitungi ndio tunajua sana. Aombe na hakuambiwa ni nini itafanyika. Huyu mama ameshangaa, ameambiwa aende kwa majira, na akaanza kuingia nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, akaendelea mbele. Na nikwambie, unadhani wamama wale wengine walikuwa wanasema nini?
Kwa huyu mama ũyũ nĩ athũkire mũtwe handũ kuma mũthuri, si walikuwa wanasema hivyo? Huyu mzee, huyu mama akili imepotea hii, ana akili huyu sasa ni wa kuomba, mupeni. Nadhani hakuna mahali alienda akanyimwa. Mahali alikuwa anaenda kutafuta vibuyu alikuwa anapata. Na hakujua mambo mengine. Mungu akitaka kukubariki anapanga mpango ambao hata hatuwezi tukaelewa. Anafanyanga mambo ambayo yaelewe. Mitungi ikakusanywa mingi, na akaambiwa hakikisha kusanya mitungi ajifungie kwa nyumba. I think that is what we read. Lakini nikuambie kitu ile inanishangaza sana katika hili somo ni ya kwamba mama hakuambiwa na Elisha atafanya nini na mitungi mpaka wakati alikusanya vibuyu ya kutosha, na akaingia kwa nyumba pamoja na vijana wake wawili, wakafunga nini? Wakafunga nyumba. Akaambiwa sasa, kutoka sasa maombi ikaombwa na Elisha kule alikuwa, hata hakuja kwa nyumba, hakuja kwa Elisha. Akiwa kule akaita Mungu wake, akaita akasema, sasa ile mafuta kidogo wewe Mungu iongeze. Hiyo mafuta ndogo ile ilikuwa imebaki ya kupika mara moja, Mungu hii mafuta isiishe. Na akasema amen. Elisha akasema, mnanisikiza kweli? Haleluya. Mafuta ikaanza kufanya nini? Kuwekwa, ikawekwa, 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 mpaka vibuyu vikafanya nini? Vyote vika. Mama akaulizwa na Elisha, kuna vibuyu vingine? Akasema hakuna vibuyu vingine. Na vijana wake wakasema vibuyu vimefanya nini? Vimeisha. Mafuta ikafanya nini? Siwaambie rafiki yako, Mungu wetu ni Mungu wa multiplication. Ana multiply, anafanya nini? Mwambie na Kiswahili, multiplication ni nini? Ai, unajua mnaona mchungaji wenu kama hajui Kiswahili. Akasema sasa mafuta kwa sababu ilikuwa kidogo imeongezeka ikawa mingi, na akaambiwa sasa enda. I make a summary of my sermon. Sababu dakika zangu nimeona ni 8 zimebaki. Kwanza lazima ukubali uko na shida. Uko na nini? Mama alikubali ako na shida. Ukikubali uko na shida, utokee, hii kameme inakata kidogo, utokee uende kwa Bwana na ujiseme, mambo yako itashughulikiwa. Mambo yako, wacha kwenda ukisema huku, watu watakuanika. Vijana wanasema watu wanaanika, watu wanaanikana, watu wanaanikana. Unataka uwe ende nyumba kwa Bwana. Hana alikuwa na shida, hakuwa na mtoto. Hana hakuwa na nini? Na wakati hakuwa na mtoto hakuenda kusema, alienda kulilia kwa nani? Alipata usaidizi. Na kuambia unapata katika jina la Yesu. Don't go any other place. Usiende mahali, kuja kwa Bwana, kuja hapa. Na usiende kwa Kanyari, mimi ninatosha. Mimi natosha. Mimi nakwambia nikikuwekelea mikono hivyo mimi natosha. Mambo yako inakuwa sawa sawa. Na Mungu anatenda. Na unabarikiwa. Huyu mama alienda kwa Elisha. Alikuwa na shida. Naweza kuwa umesemwa sana, watu wamekudharau, watu wamekusema hawataki kukuona, but there is God in heaven. Ule anakushughulikia. Kimbia kwake. Hiyo loan hujalipa utalipa. Hiyo nyumba hujalipa, kodi ya nyumba hujalipa utalipa.
Utakuwa una usingizi, utapata usingizi katika jina la Yesu. La pili ni ya kwamba kuna suluhisho. Ukijua kuna suluhisho, suluhisho sio kwa Mureithi, suluhisho ni kwa Mungu. Si tunasema pale, tulisema God's provision is sufficient. Mambo yale yote unatosha, unataka iko kwa nani? Kwa Mungu. Yote ya watoto, ya Bwana, ya kazi, yote iko kwa nani? Kwa hivyo kuna suluhisho. Kile kiko wewe ni kutii. Wewe ni kufanya nini? Kutii. Kwa hivyo huyu mama hakujua hata Elisha atafanya nini. Hakujua Elia atafanya nini. Halikuwa tu anaenda kujaribu. Anaenda kufanya nini? Hata kuambiwa akusanye mitungi ama vibuyu, hakujua hii vibuyu ni ya nini? Ni ya nini? Lakini nataka kukuambia all the answers are in this house. Hallelujah. All the answers, all the questions you have. Maswali yale yote uko nayo, ile inakusumbua, majibu yako hapa. Majibu yako hapa hapa. You don't need to go any other place. Te mnasikia apostle. Mimi ni zaidi ya apostle. Te huku ni apostle wengi. Apostle kutoka wapi? Apostle kutoka wapi? Kuja kwa Bwana. Kuja uone ile miujiza itatendeka na vile Mungu atakufanyia. Haleluya. Unaona kama kuna Shakahola ilikuwa kwa Elisha? Halo? Kuna Shakahola? Kuna drama? Nikwambia hata kuenda kwa nyumba, aliomba akiwa kule, alikuwa kwake, na matendo ikatendeka. Mungu anakutendea. Lakini ni vizuri kujua Mathayo Mtakatifu, ili tumalize, masaa imesonga. Mathayo Mtakatifu 17:20. Tueletewe haraka na watu wa media. Unajua mimi nasomanga nikienda haraka. Media people, Yesu, mnakujanga service ya Kiswahili kufanya nini? Kama hamjui kusoma. Mnakuja kuabudu Mungu na lugha ambayo hamuelewi. Sieri ukuja Kikuyu ama ukuja Kiingereza, kwa sababu ile lugha unakuja unaielewa vizuri. Kwa hivyo alikwambia, akaangalia, Yesu akaangalia, akawaambia nyinyi kile hamuna, muko na upungufu wa imani nyinyi. Mimi nikiwa hapo, hata mimi imani yangu ni hafifu. Na anaangalia, anaona, anawaambia muwe na imani hata kama ni kidogo, muone mtakuwa mnasema huu mlima utoke hapa uende pale. Hii kanisa tunaweza enda mbali sana tukiwa na hiyo imani. Wale walikuwa wanajenga hii kanisa si pesa walikuwa nayo kwa gunia, walikuwa na imani. Na imani yao ilikuwa kubwa sana, ili waotoke hapo na waendelee. Kwa hivyo tunaambiwa tukiwa na imani mambo tutafanya. Mambo tutafanya. Mtakuwa mnaamurisha milima. Milima ni ma challenge. Ndio ambia neighbor ni ma challenge. Uko na challenge wewe na unajua uko nayo. Hata mimi niko nayo. Lakini katika imani ninaamurisha hii shinda iniondokee katika jina la Yesu. Na hiyo shinda inafanya nini? Inaondoka kwa sababu niko na imani. Kwa hivyo huyu mwanamke alikuwa amedharauliwa sana, akaitwa majina, akaitwa lile na lile lingine, na lilikuwa shinda mbaya sana. Kwa hivyo tumeambiwa tukiwa na imani, tumekubali tuko na shinda, Sasa tunachukua imani. Tunachukua nini? When you accept you have a challenge, you take now faith. You take faith. Faith iwe inakuongoza. Na faith, imani ikikuongoza, mambo yako itaendelea ikifunguka na utaona vile Mungu atakutendea. La nne ni ya kwamba ni lazima tutafute ufalme wa mbinguni. Ufalme na haki. Ufalme wa mbinguni na haki. Tukitafuta ufalme wa mbinguni kwanza na haki, mambo hayo mengine yatatufuata. Mambo hayo mengine yote yatatufuata. Milango itafunguliwa. Nilikuwa naambia watu wa English service. Nimekuwa kule Eastlando ya pande ile ingine. Si mnajua nilitoka Umoja. Eh? Wale wajui jua leo. Nilitoka Umoja. Na nikawaambia katika pande ile in Eastlando ama katika kanisa letu la Kipresbyterian hakuna kanisa lingine liko na mradi ama nyumba project ambayo iko na lift. Iko na nini? Watu huenda na nini? Na lift. Ani muranyita? Ĩro ũcio ataoĩ lift nĩ kĩ, mwĩra lift nĩ kuga atĩa? Unapanda mpaka ngorofa ya 7. Mpaka ngorofa? It is the only church. The only. Na mimi naona ya pili itakuwa Bahati. Mimi naona hivyo. Mimi naona hawakuwa na pesa. Hata wao walikuwa wamejidharau kama huyu mama. Walikuwa naona kama hawawezi, lakini Mungu alifungua nini? Milango. Imani inaitwa Imani Towers. Imani ikajengeka na ikajengwa na muda mfupi sana. Watu walijitoa. Na nilikuwa nawaambia ni vizuri you empty yourself. You ujitoe, ujimwage. Emptying ni kujimwaga. Eh? Eh? Yes, ujimwage wewe. Kile kiko kito ili Mungu aweze kumultiply what you have. You get me? Na tusemi kanisa peke yake. Kanisa ikikua na wewe unaendelea kukua. Na utaona hivyo. Ukiona kanisa ikui hata wewe haukui. Unajaribu mbele, unajaribu nyuma na uwe huwezi. Kisikia kanisa iko na Are you getting me? Kwako ni zaidi. Masaa yangu imeisha. My time is up, 2 minutes past. Tafuta ufalme wa, ambia neighbor, tafuta ufalme wa mbinguni. Na kutafuta ufalme wa mbinguni ni kunyinyima. Ni kufanya nini? Ujinyime raha. Ujinyime hiyo 1000 ungekula nyama leo, ulete nyumba ya Mungu. Haleluya. Hautakufa. You not die. Hiyo nyama ulikuwa utakula leo, ukule, usikule. Na ninakuja hapa mimi I do what I call practical sermons. Practical? Mmewahi ziona? Hizo mtaziona tukiendelea. Kwa sababu nasikia tunaendelea, tunakuja Thanksgiving, na mimi natakanga watu practical, sio theoretical. Mimi natakanga practical people. Practical people. Sio theoretical people. Watu wa theories, zile hazifanyi kazi. Zimekuwa theories, mara theories, mara na ni bure tu, hakuna mahali tunaenda. Wewe ulijengewa kanisa unakujanga hapa kukaa starehe. Hello? Wala siwe. Unakaa nini? Hata umetoka Cathedral. Umetoka Cathedral ya PCEA Bahati Martyrs. Kanisa kubwa. Kanisa inajulikana. Na sisi nje tukiingia kwa kofa zetu ziko namna gani? How is the church? Is the church rich or poor? Eh? Tuko rich ama tuko poor?
Kweli? Are you sure? Are you sure? Okay, sawa. Nitakuelezea vizuri next time. La mwisho. La mwisho ni kusherekea ama kusherekea kile Mungu amepeana, the blessing. Ile Mungu amekupea, celebrate. Verse 7 ndivyo inasema katika hilo neno. Verse 7 anamwambia enda ulipe madeni yako yote, na kile kinabaki mukule na mtoto na watoto, ama uyatumie wewe. Na walipata shinda tena, shinda yao ikafika mwisho. Nimwambieni watumishi wa Mungu, Wakristo wenzangu, mambo yetu, mashinda yetu yale tumekuwa nayo, tukiyapeleka kwa Mungu na tukiwa na imani na tukiwa kama mwanamke huyu, mambo yetu kutoka sasa kuendelea mbele itakuwa mpya. Itakuwa mpya. Haitakuwa kama vile tumekuwa. Wimbo wa ati sina, sina, mwaka nenda mwezi rundi, unasema si kama wanaume hapa kila siku wakiomba pesa na wake wao ama watoto wanasema mnataka waende wapi? Wakuje kwangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mambo Mungu anataka kufanya, lakini lazima tujimwage mbele ya Mungu. We empty ourselves. We empty and emptying ourselves, the blessings of God are going to overflow. Baraka za Mungu zitakuwa nyingi. Mungu atatubariki. Atakubariki wewe, atanibariki mimi, na nitaona mkono wake. In the name of the Father, Son and the Holy Spirit. God bless you. Tusimame ili tuweze kujitayarisha, tutoe zaka zetu, lakini nakupea dakika moja ujiombee. Unaweza kuwa umedharauliwa kama huyu mama. Unaweza kuona kama kuna jambo liko mbele yako na ni mzito sana, lakini unaweza kuchukua hatua kama huyu mama, kwa sababu Mungu anatumia kile kiko kwa mkono wako. Just take a moment. Chukua dakika moja ujiombee. Baba, twasema ni asante. Asante kwa watumishi wako hawa, watembelee, wabariki. Wewe Mungu, kutana na wao, kutana na mahitaji yao, kutana na jambo lolote lile linawaletea changamoto, na Mungu waondolee kama vile uliondolea huyu mama. Umetuambia tusiwe watu wa kujali, lakini tukutegemee wewe, na Mungu tutakuona. Inua mkono wako kama uko na jambo la kuombewa, nitakuombea. Inua tu, usiogope yeyote. Mungu, angalia mikono ya watu wako. Hawa wameinua mikono, watendee, wabariki, kutana na mahitaji yao sasa, ili Mungu ajue kuna Mungu mbinguni. Unaondoa hizo changamoto zote. Baba, hawatadharauliwa tena hao watu, wataishi na amani, watakaa na furaha, kwa sababu utawabariki. Sasa wabariki, wabariki Baba, watendee. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Amen. Tuketi alafu tujitayarishe kutoa zaka zetu mbele ya Mungu ili tuingie katika mambo hayo mengine. Yes.